Siku ya Ijumaa, siku ambayo ninaamini ya kwamba halitakuwa ni la kawaida tu, bali litakuwa ni la baraka. Basi kwa asubuhi ya leo ni kuwapa kukukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye sio mwingine bali ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani, Mwasa Pastorate Iveti Pastorate, yuko hapa tayari kabisa ili akaweza na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo amekuwa akifanya. Basi karibu sana tukaweze na kubarikiwa na kunyunyiziwa hizo baraka pamoja. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, karibu ili tukapate kusikia sauti ya Bwana. Neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ni hiyo ya pili mstari wa kwanza. Tutasoma hili tufike mstari huo wa 7. Neno la Mungu lasema hivi: kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira ya kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulioanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Tuombe. Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru ni kwa sababu wewe ni mwema na wewe Mungu umungu katika maisha yetu. Tunakushukuru ni kwa sababu ya siku hii njema ambao Bwana imekupendeza ili sisi tukakue hai. Sante ni kwa ajili ya uzima ambao umetubarikia. Sante ni kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu umetubarikia siku ya leo. Ninaomba na ili Bwana ukanene nasi kupitia kwa Roho wako Mtakatifu akatufunza yaliyo mapenzi yako. Na ili mtazamaji wa Undugu TV, Mungu tukapokee jambo jipya katika maisha yetu. Neno lako likakuza maisha yetu, na neno lako Bwana likawe manufaa katika maisha yetu. Zungumza nasi, maana tunataka kusikia kutoka kwako. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Mtazamaji wa Undugu TV, siku ya leo neno la Mungu ningependa ili tukapate kusikia upendo ule wa kwanza na kanisa la Efeso aliyeandika mtumishi wa Mungu Yohana akiwa katika kisima cha Patmo. Mtumishi wa Mungu Yohana alitaka kunena na kuandikia kanisa la Efeso katika hali ya kujua upendo ambao waliokuwa nao wa kwanza, ili wauregee, ili wapate kibali machoni pa Bwana. Neno la Mungu, mtumishi wa Mungu aliyeandikia kanisa la Efeso alisema ya kwamba Bwana anayafahamu yote. Njia zote za kanisa hili la Efeso Mungu alikuwa anaijua. Kwanza Biblia inasema ya kwamba nayajua matendo yako. Mungu alijua matendo ya kanisa la Efeso. Matendo yao yote waliokuwa wanayafanya, Mungu alikuwa anayajua. Tena akasema ya kwamba na taabu yako, na taabu yako Mungu alikuwa anajua. Tena anasema subira ya kanisa ya Efeso Mungu alikuwa anaijua. Tena na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena Umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira ya kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba ili kanisa kama ni kutenda mazuri, kama ni subira na kama ni kuvumiliana na watu, walikuwa wanajua, na walikuwa wanajua kila kitu, na Mungu alikuwa anajua ya kwamba hawakuchoka kutenda mema, hawakuchoka kuwa na subira, hawakuchoka kuvumiliana na watu. Lakini kuna jambo moja ambalo hili kanisa lilikosa, ndio maana waliandikiwa barua na mtumishi wa Mungu Yohana, akawaambia niko na jambo, Mungu ana jambo nawe, ya kwamba umeacha ule upendo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ule upendo wa kwanza ili kanisa lilikuwa limeacha. Basi kumbukeni mahali mliokuwa mumeanguka na muinukie hapo. Neno la Mungu siku ya leo linatuhimiza aje? Mungu anajua yote mema unayofanya. Mungu anajua zile kazi ambazo unazofanya za kufaa machoni pa Bwana. Mungu anajua subira yako. Mungu anajua ule uvumilivu uko nao. Lakini neno la Mungu linasema ako naja. Kuna jambo ambalo Mungu alioni kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo tumekosa, na ndio maana Mungu akanena nasi siku ya leo turudie hilo jambo ili Bwana akatukubali. Ni jambo gani ambalo wewe umekosa? Kuna watu wamejaa matendo mema, kuna watu wazuri sana, lakini wamekosa jambo ambalo hili kanisa liliambiwa na mtumishi wa Mungu Yohana: upendo. Watu wamekosa upendo, wameinukia wale wengine, na mtu anaona yule mwingine hafai na anamnyima uhai, anamumaliza. Upendo wa kwanza, mpendo uko wapi? Ulikuwa unapenda ibada sana, ulikuwa unapenda watumishi wa Mungu sana, ulikuwa unapenda kusaidia watu sana, kulienda wapi? Mungu siku ya leo anatukumbusha tukumbuke huo upendo wa kwanza. Watu wameacha familia zao, wameenda kando na familia zao. Upendo wa kwanza ulienda wapi? Siku ile ulioa mara ya kwanza na ukapeleka mke wako nyumbani, upendo huo ulienda wapi? Mungu anasema turejelee ule upendo wa kwanza, maana Mungu anaudai. Bwana Yesu asifiwe. Tumekosa upendo mpaka tunakandamiza watu kwa katika kazi, katika njia fulani. Mungu anahitaji upendo udumu katika maisha yetu, udumu katika njia zetu, sababu ni muhimu sana. Na Biblia inasema basi kumbuka ni wapi ulioanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Utakosa kurejelea ile nafasi yako uliyokuwa na ukatubu, mahali ulianguka na utubu. Biblia inasema ya kwamba naja kwako. Bwana anakuja na ujira mkononi kumlipa kila mtu kadri vile alifanya. Bwana anakuja na kutulipa kila mtu vile alivyofanya. Ulifanya yapi? Nilifanya yapi ya kumpendeza Mungu? Biblia inasema kumbuka mahali ulianguka. Ulikuwa mtu mwaminifu sana, ulikuwa mtu wa kumpenda Mungu sana, lakini ulianguka. Biblia inatuambia kuna chance ya kurejea Mungu, kuna chance ya kumrudia Bwana. Ulipoanguka simama na utubu, sababu Mungu anatuhitaji. Mungu anakuhitaji na Mungu ananihitaji ili tukapate kumrudia, sababu tusipofanya hivyo anakuja. Biblia inasema ya kwamba anakuja, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Tunaweza kuwa tumetenda mambo mazuri sana, tunaweza kuwa tumefanya mambo mengi sana ya kumpendeza Mungu, lakini kitu kimoja itukoseshe sisi kuona ufalme wa Mungu. Unaweza kuwa umetenda mazuri, umetenda mema, sababu hili kanisa, Biblia inatuambia ilikuwa imekosa tu upendo. Mimi nimekosa nini? Wewe umekosa nini? Kuna jambo ambalo Mungu anadai kwetu ili turudi na tutubu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu tumekosa na Bwana anasema tumrudie na tutubu, na tutakapotubu hakika atatukumbali, na tusipotubu Biblia inasema ya kwamba atakuja aondoe kinara chetu na tukae katika giza. Najua wengi tumeona wengi wasiomjua Bwana wanatembea tu bila kumjua huyu Bwana. Sababu gani? Hawataki kutubu. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, tubu ili Bwana akapate kutukubali, atuone na atukubali, anione na anikubali, sababu kunayo nafasi ya kumrudia Bwana, kunayo nafasi Mungu atukubali tena. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ni vizuri kumrudia Bwana, ni vizuri kurudia upendo wa kwanza. Ulikuwa mwimbaji mzuri lakini umeanguka. Rudia Bwana, sababu anataka kutukubali tena. Kumbuka mahali umeanguka, ukatubu ili Bwana akusamee makosa yako. Ni vizuri kuvumilia katika hali ile ya kuanguka na kuinuka. Vumilia na Bwana hatakukubali, atanikubali na atakukubali, sababu ni Mungu mwaminifu. Bwana abariki neno lake. Amina. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako kupitia kwa mtumishi wako aliyeandika barua hii. Tumejifunza ya kwamba kuna upendo wa kwanza ambao Mungu unaudai kwetu. Kuna jambo ambalo unalidai kwetu na unasema ya kwamba tukurudie, na hawe Bwana utaturudia. Mungu wetu, tusaidie katika maisha haya ili tukapate kukurudia, sababu bila wewe hakika Bwana hatutaweza. Bila nguvu zako hakika Bwana hatutaweza. Saidia yule mama, saidia yule mzee, saidia yule kijana, saidia yule mtoto, ili hakika Bwana tusimame katika mwanya wa kukurudia, sababu neno lako ni kweli na ni amina. Mungu tusaidie na tupake mafuta ili utakaporejea hakika Bwana upate kanisa lisilo na mawaa. Hakika Bwana neno lako ni baraka kwetu, ibariki na tubariki sisi zote. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Upendo wa kwanza. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kututia nguvu na kutukumbusha ya kwamba tunafaa na kuvumilia, yani changamoto zote za maisha. Maana haya maisha ni lazima tupatane na mambo tofauti tofauti. Lazima hata kwingine shetani atutafute na majaribu tuweze na kupatana nayo, na tukaweza na kujua ya kwamba yani inafaa kabisa tukaweza na kurudia upendo wa kwanza. Je, wewe upendo wa kwanza umeweza na kuusahau ama bado unakumbuka? Ulikuwa namna gani hapo mwanzoni? Basi rudia hayo ambayo mazuri ulikuwa unayafanya. Rudia hayo matendo yako, yani flashback, na uweze kujifikiria, mbona nilikuwa hivi? Nilikuwa nimesimama imara, nilikuwa Mkristo ambaye ni wa kutumainiwa, nilikuwa yani mfanyikazi wa Mwenyezi Mungu, nilikuwa naenda kanisani kila wakati. Mbona imekuwa hivi? Na ujue ya kwamba yani kuna haja ya kurudia na kukumbuka upendo wa kwanza, na unjirudie ufanye yale ambayo ulikuwa unayafanya mazuri, ili ukaweza na kuambatana na baraka za Mwenyezi Mungu.
Pastor, barikiwa sana. Ni kweli unaendelea na kuwa wa baraka kwetu. Ni siku ambayo ndugu zetu wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awabariki. Na kwako wewe mtazamaji wangu mwingine yeyote yule, mahali popote pale, utashinda ukiwa Mungu akutangulie, Mungu akubariki na Mungu yani akuonee mema yake. Shalom.